Kweli tulikuwa na shida ya mshahara haitoki kwa wakati, alafu tulikuwa na shida ya manyanyaso, kulikuwa kuna mchina mmoja alikuwa anapiga watu, lakini tunashukuru wamemfanyia kazi hilo swala. Alafu kingine ni overtime, allowance zingine kama vile Jumapili double tulikuwa tulipwi zamani, lakini sasa tunashukuru tayari ishaanza kufanyiwa kazi. Na kingine mishahara ilikuwa itoki kwa wakati, lakini yote kwa yote viongozi hao wamelichukua na wameshaanza kulifanyia kazi. Hata mshahara huu tayari jana ushatoka. Kwa hivyo tunashukuru, tunaendelea vizuri. Ila ombi langu moja, ikiwezekana, kama itakupendeza, kama utatuacha hata namba ya simu au ya katibu wako, au kama litatokea lingine mbele, sio hili tena.
Ndio. Okay.
Kwa hili tunashukuru linaenda vizuri.
Asante sana.
Asante.
Namba ya umma.
Sawa.
Wakandarasi hawaruhusiwi kumpiga mtu. Nani mkubwa wao? Au wakandarasi? Oh, come on. You are not allowed to beat anybody. Okay?
Okay.
If you do it again, we will take you to jail. Never do that.
Okay, we promise.
If there is something wrong, call the leaders, okay?
Okay.
And discuss and finish the matter.
Okay.
Not taking actions like this, beating. If they will turn to you, you know, the numbers you can see here, there are many compared to you.
Okay.
You're going to be chaos here. Okay?
Yeah, we promise respect.
Never do that.
Okay.
Na nyie kama nilivyosema, msichukulie hiyo kwamba ndio kitonga sasa. Fanyeni kazi, au sivyo? Sio wavivu. Maana mtu anaweza adhani hiyo ndio kitonga, anateleza tu namna hii. Mzee sikasema tusipigwe. Of course kupigana ni kitu kisicho cha ungwana, lakini tunataka mfanye kazi. Yaani wewe mwenyewe, wewe umetoka umeacha mke watoto huko, uje usukumwe hapa na mchina, kisa nini bwana? Wewe fanya kazi yako, jenga nchi, nenda. Au sivyo bwana? Udugu wetu ni katika kufanya kazi. Basi baada ya kuyasema haya, ninakupongezeni sana, endeleeni kuchapa kazi. Chukueni na pokeeni salamu nyingi sana kutoka kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.